Yeah. Danke. Whew. Better late than never. Habari shenu. Habari shenu nasea. Kwema, lakini nimechelewa na an hour. Si mchape basi ki mkuki, mtake mkuki. Oh God. Hmm? Kwema. Nimesema tu acha nianze live. Juu be very like just da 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 da. Hmm? But yeah, let's take water with straw to keep it hydrated. Oh, sina straw. Sasa nitaikunywa hivyo. Of course. Oh, asante sana. Welcome. Karibu. Kinder, ich bin oben. Ai, wapenzi, hai. Mi hata tunakwambia nini uko tu. Ndio hivyo. But nimeletea zawadi ya wallet. I gave you one apple. What is here? I thought it is lipstick. No. Shame on you, shame on you. So wapenzi. Nasumbua. I sure need. Where my guys? Kelele huwa. Before ni relax. I can just relax so easy. Not that it is me. I think I have a beer somewhere. Karibu. Oh. Usimkelele hapo. Yeah, we change the nini. No, I just had to finish this. Now nimesikia poa. Sasa niambieni, muko aje? Habari ya masiku? Mnanisikia poa? Basi mniambie kama mnanisikia. Are you guys listening? Are you tuning in? Today I came like a captain. We have to fly this. Eh? Captain huwa ni wa ndege ama captain? Pilot ni wa ndege. Captain ni wa meli. Okay. Hmm? Who's boarding? Oh, you want to see my hair? Oh. Ah. Oh, oh, oh. Nashika matatu anataka rasta. Sasa unashika matuta ndio nikizi grow. Nisiende tena niende nikaanze kutoa si kitu ya kutoka huko yenye hata sijaji buruta buruta. Karibu sana. So wapenzi, ni Valentine ya na tumewaandalia mazuri yenu kama kawaida. Tumeandalia. We got a surprise for you guys for Valentine, and the surprise is none other than Richard. Ooh, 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 Is a vibe. Durban is a vibe. When I tell you, Richie ni vibe. Is a vibe. So tunamkaribisha Richie akuje tuweze kuangalia hii topic ya week, ati weekend, no, this mapenzi, mwezi wa mapenzi. Yaani leo tuko tatu. Twende tatu. Tano, sita. Alafu guys, I think after weekend nita take like nini 2 weeks break. Kwa nini? Watu wameenda fest, na mimi pia lazima niende fest. Watu wameenda wapi fest? Mtu ameenda fest, lazima pia niende fest kidogo. Ndio at least nikuje kama nimejenga, nisikuje kujiachilia achilia. Nakwambia wapenzi, ninachoka. Kumbe kufanya kazi huku yachokesha hivi. Ha. Ukipata mtu wa kubeba huko wabebeka. Yadepend utanibeba na gari ama utanibeba na nini. Today is just all about animal print, animal print, and animal print. It's just the animal. Aha, wapenzi, so it's been a very hectic day, and actually it's the first day for me to start working, and do I like it? I like it because it teaches me also niko na roho nyepesi na nione venye huku. Okay. You guys, you don't have to like stay ati kama umekaa, ati hujisikilizi, mwanamke umekaa, haujipendi, hujifanyii mahaba, una time for you. Guys, you always have to create time for you. For you ndio kujipenda. Kujipenda si kumaanisha ati wacha nijipeleke Pan Coffee niende nikakule chips na kuku. Hiyo ndio kujipenda. No. By I mean ni kujipenda. Oh, guys, I love you so much. Thank you for tuning in. Thank you for sharing. Where is my other phone? I share all. Where is my other phone? Sina hiyo simu nyingine, simu share yake. Share please. Let's support a girl child. Mi huku naenda mbio juu ya Kenya, siendi mbio ati juu ya familia. Yaani saizi ndo nimekuwa Shiks yule mwenye saizi napigania Kenya. Unaona? Nashukuru Mungu, huo Shiks wa umama alijijenga, lakini sasa huu Shiks wa kutoka Kenya ndio yaani unaweza kuwa smarter, alafu kuwa smarter after doing smart things, ndio kwa hivyo. Alafu sasa ukishaambia hey, congratulations, ukishapiga makofi kidogo umerelax, na hiyo kurelax ndio inakuwa ishakuwa tabu guys. Utarelax aje? Aje? No stopping. You cannot stop being you. Kama wewe ni mbea, wewe ni mbea. Kama wewe ni mdaku, wewe ni mdaku. Kama wewe ni mrengo wa kushoto, wewe ni mrengo wa kushoto. Kama wewe ni mwanga, of course, ulale usiku. Let's not sugarcoat this life like how you guys, you want us to sugarcoat it. Oh, but it's free. It's just like we need a good negativity. Watu hata kama hakuna watu lakini roho imeridhika. This is what we want. Si eti tukue 200,000 na watu huku wanauana. Unaelewa? Uh-uh. Haiwezi make.
Guys, make me your sweetie. Akirichi uko wapi? Nimekukosea, najua utanichapa kiboko. Nimekukosea. Acha nikublashie saizi. Guys, sorry. We have been like, I know. But trust you me. Hata hii bia ni vile tu nimeifungua nikianzanga makeup, si ati nilikuwa tena kunywa bia. Ni vile nimesikia yani nimechoka, nimekuja nimefanya vitu haraka haraka. It was so much jamming. It's too many things going on, but yeah, for behalf of Richie and the other people that are here, nawambia poleni, mimi kwa time jameni, mimi ndio huwa mnajua father in law wangu huwa yajua hiyo time, huwa yajua mimi huwa nikija Kenya, kutoka Kenya nilikuwa na always na kuwa late, so he always put a appointment 1 hour late because of mimi kukuja late. Alafu sasa unaona mtu amekuja late alafu amejipaka makeup, ndio unaona hata job siwezi kwenda kama nimekuwa fucked up, alafu ndio naomba msamaha, umekuwa hapo hivyo sijui uko umechelewa ukipaka makeup, unajua inakuwa yeah, but yeah, tutaslay time ikinini. Naona hiyo mask inaniharibu, inaonekana napaka foundation, yani mask pia inachora, inachora mno. Hii mask nakwambia ukijipaka foundation nakwambia hata huwezi jipaka lipstick. Na hiyo nini hiyo. Lakini saa zingine si unajua mimi napenda kula kucha. Na la kucha nashika kucha yangu tu naleta chini nyamaza. Nafanya kazi zangu. Lakini of course we depend. Lakini I'm thanking God. Mungu amenisaidia napata watu wenye si smarter juu yangu. Sasa mimi ndio smarter. It's only they're working hard and how to know how to do it. I don't know how to do it, but see, mimi ndo kwa smarter. God ananipenda, lakini nataka kutoka kwa ile ya, oh, jamani, mimi smarter. Lazima mwanzo nijue area, nijue kichuo. So lazima mniache ni relax pia nyinyi for 2 weeks after today's show. No, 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 after weekend show. After weekend show ni after, okay, nini, but lazima kuna njia lazima nizijue. Na hizi lazima nitake. Oh guys, why you don't like me? Mimi ndege wa Mungu. You always feel me but you don't love me. Eh? Rayvanny mwenyewe kwa show yake ya Dar es Salaam alikuwa sema nini? Ah, fanya mikono juu, kama ufanye mikono juu wewe ni mchawi. Kufanya hivi mikono juu nakwambia wa. Nyama, I have to do some exercise za mikono. Eh, fanya hivi mikono, kama ufanye hivi mikono wewe ni mchawi. Wewe si Mungu wasili. Lakini alikuwa amechoka. Alafu sasa huyu sijui ni Dudu Baya huyu mwenye ameona kwa sijui ni ushoga mtol. Alafu Rayvanny alikuwa ashapiga show, angetaka angemweka hata kama katikati. Ray alikuwa amechoka. Ilikuwa tu yenyewe ni peer pressure. Yaani tufanye tufanye tufanye, alikuwa tayari kwani ni siri. Unajua lazima pia itoke kwa moyo. Mama, ndo itoke na nguvu. Kitu tu ati he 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 he. Ni chapa store, chapa store. Same to me, I understand studying there. Najua mtu ubaya, mtu ukijulikana uko strong, hata useme umechoka, watu hawakuamini. Wanaona "Ah, huyu msichana ni strong ama huyu mwanaume ni strong, haizi kuwa amechoka." Eh? Uko wako mama mayo, mimi nimechoka msenge. Eh, mimi mwanzo kuchoka wanabonda. Nichoka huwa nabonda. Yani ile ya body, mind and soul. Yeah, you not do that. Yeah, nabonda. Oh guys, I love you so much. Oh, thank you so much. Mambo poa sana. Guys, I ndio naona comment. Greeting from UK. Asante sana. Stay tuned, stay blessed guys. Yeah. Simu niache nichukue nini?
Another phone at least ni share watu wakuje hata kama ni watatu wanne waongezeke. Go down for it. Is it here? Jamani Richi, where are you? Tumesha kukaribisha Richard. We are inviting you in the name of Jesus Christ. Oh, they get this. Okay. Nipachane time kidogo. Ah, sitaki kuweka music. Nitablokiwa na sina simu tatu. Hata hii ni kijana yangu. Juu mwingine alichukua tablet ikakuwa we jua tu simu sasa. Karibuni sana guys. Karibuni, leo tuko kwa story ya wamama wa Europe, wamama wa Europe, hiyo kukunywa pombe, wamama wa Europe kwenda kuolewa na mauga, kuletwa na wazungu kwenda kuolewa na uga, mala ati mala maua au maua maua. Have you listened to that my song Maua Maua? So guys, yeah, hiyo topic ya mama wa majuu and the other one also, we go do with negative, positive, negative, positive to move same ways. So that way, how they should get helped, how they should like, what should they do, advice, good vibes. Msiwadanganye, msiwacheke, msiwarushie mawe, tuwasaidie. And oh, yes, thank you. And those ones, and which one? Why married women? This sijawahi pata solution. And you see, the question that I have is still is what the question I'll have. Oh, baba, titi langu laanguka. Why is my titi going away? Stay in your place. Hmm? Unaelewa? Wamama wa Europe wanakuja huku, eh? Wanakuja na watoto wao, wanakuja wanakunywa pombe, wanalewa, alafu some things comes wrong. After when the things comes wrong, Who's to blame? Who's to blame for your own fucking shit? I beg. Alafu, it's just one of the lady that was just making the other ones to get addicted. And same, this thing ruined many of the family, much, much of the people. If you could be easily and always, of course, easier to be provoked, eh? You could have been always drinking and always smoking. Guys, you have to like think about the future and the loved ones. Wewe unajua maisha yako labda uko na 30, uko na 40, Lakini usiharibie mtu mwenye ako na 6 or 4 life. Unaelewa? Haikuangi kitu cha poa. So na nyinyi wanawake mwache kukosa kupenda kuoga. Hiyo utoko, kukosa kujua kujifukiza, kukosa kujua what is kujifukiza, whatever. Weka makaa, uweke sukari, hiyo halua ishakuja. You fukiza yourself sugar. You have also to be, I will not say perfect. Perfect is boring. Don't be always perfect, because perfect is boring. You know, you be something extra creative, extra majority, extra bolocheri, eh? Aje, yes, roll with people like Shiks Hiro, eh? You get to know much information that you're missing for you. Maybe you're gonna ask, oh, why is she here like this one? Why you? The information are always here. You always don't want to follow. Always just wants to listen. Practical is better. Also, no, perfect, not better. So perfecto. No, more alcohol. It was just one alcohol to make our blood at least not so much sleeping. We have a very hard time and it's very hard moment, but all in all, me, I have to like switch this computer off a little bit. Not switching off like that, like I switch it off with the next and different topics for me to say like, oh, then when I come to the next, the issue or the problem or the kinagaubaga or what it is disturbing, then you know, ha, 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 eh? Rather than staying 100 miles or ages thinking about one solution, and you can like figure around, uje ufikirie hiyo kitu, and unajua raha kupendwa raha raha jamani raha. Oh, guys, niko na matata zangu, acha niko na matata zangu. Naweza weka hivi kama nimeogopa basi kipo. Not that I'm hiding it. Yeah. Ni watu wa nini YouTube, habari zenu? Welcome back again. So we are here. We are pre-Valentine, refreshing our mind and soul, regardless what. Asante baba, asante. No, me I'm quitting wearing wig. Haki ya Mungu. Mimi watu wananitia wazimu na niko Ulaya. Mimi mwenyewe niko Ulaya watu wananitia. Nikitaka mzungu ndo amependa hiyo wazimu. Amependa hiyo wazimu. Maanake huku watu kufiati ni mambo ya kawaida. Wewe changamka.
Okay, kitambo tunamgoja Richisi basi tu dance. Tu dance nyimbo zangu mbili. Watani block nikidance nyimbo zingine. Mnataka ni block iwe huku. Huku kuko very much straight. Huwezi toa nguo. Ndio maana leo umeona nimekuja na skin tight. Ne? Naka next time nataka kuja na backless different different. You have all to know me in my different way. Not ukipata kwenye road unipite na tu ni mimi Shiks hiro. Yaani mpaka mimi ndio nijiintroduce. Yaani eh? Ah, yeah, lazima you have to know me. Hmm? Kwani you don't have to know me? Why do you have to know me? What qualification do you want for somebody to know you? Hmm? Ooh, mbona hiyo ukaniletea? Where you Richie yake? What's happening? Time. See now, same time, yeah. It's time. Okay, baby, I'm so sorry. Pole. Pole. Unajua mimi huwa siogopangi kusema pole. Huku lazima useme ukuange tu mpole kwa wenyewe. Usiposema ni shule gani? Hmm? Kusema hiyo pole huwa inanitokanga mara mingi sana. Ukweli. Ukweli. Na hiyo mahuru yako eh. Hata naweza kusema kiumahuru. Shule. Si lazima nini lakini ya. So jamani, Tanasha amesharudi wapi? Huko kwao. Tanasha Donna. Yeah, my work does not allow me to wear this cutex, so no. So, unajua ni kazi gani? Maybe hizi kucha tuzichore. Hata tukiziweka labda tuziweke zile ndogo na sisi sijui zikuweje. Mm. Sijui zikuweje, yani sijui zikuweje. But zitanigonga tu. Hiyo kazi yenye zinafanya zitaniumiza. Mm. I will post it, of course you have to see. Mi nafichanga kitu. Mm? You Shiks hiro, you're so beautiful. Oh, I for sure. I for sure, for she. Okay, the post looks dark there. There's so much dark. Ooh, ooh. Malaya amesikia wenda wazimu Shiks hiro. Hmm? Hmm? Ela jati ndo mchangamke saizi. Stop changamkaring saizi. Tembea mama, itakuwa sawa, ni kwa muda tu. Uko itafika, mkono wako ni mkono mkubwa, unabariki wewe. Muombe Mola, peleka biashara zako. Leo umepata, kesho utakosa.
Charity. Hii 2020 21. At least nilisema 2020. Uwekwa chini kama kudharauliwa, wapi ukweli? Funga mshipi, twende kwa Jehova. Kuna matunda na kuna. Bin ich bereit, aber der Dollar, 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 please. Dollar, wieder, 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 wieder Dollar. Bisengelezi. Abadea Donna, Hatim Auto Ejecti, Shabe, Kafe Latte, Ooh. Kochen Schwanzkarten, Heilige Christ, Dollar. Ah. Donna vida, donna, donna vida, donna vida. Oh, fish. Oh.
Oh la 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 la. Ah, na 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 na. Yara. Oh, nice. You're watching. Nimekuwa na appetite. See, that's a bad. Oh, kuna baridi gai Richie mkuje. Mi nataka sitaki kukaa hapa hivi. Different ya wamama wa Kenya, wamama wa Afrika. Okay. But yeah, nataka mtu mwenye mimi nitazungumzilia huku, mtu azungumzilie place nyingine. Yeah guys, so feel free to talk about dating site and about nini, how to cheer and motivate yourself with Richie. So today we are inviting Richie akuja tuambie sasa siri za mapenzi. Mm? Yeah. Siri ya vitu mingi sana na pia different ya mama wa Kenya na wamama wa majuu. Na all, ama all the people without saying mama baba, yeah, Mkenya yeyote, Austria yoyote ama Mjerumani yoyote, Mueuropa. Hello Sonko Msoto. Nimechelewa lakini pole lakini ndugu yangu, mimi najua nitachapa.
Hello? Hello, bitch. What's up? How you doing? Shiks. Hello?
Okay. Hello Richard. Hey Richie. Karibu. Oh, Richie ako kwenye building. It's hot, man. Karibu Richie. Sasa si tumekumiss. Mm? Amulele sione share kitu.
Shiks, can you hear me? Can you hear me, Shiks?
Alafu upate kamnyesa.
Hello, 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 hello. Mic check 1 2 1 2.
Hey, sasa
Can you hear me, Shiks? How are you doing?
sina sauti.
Can you hear me?
Unanisikia Richie?
Yes, I can hear you, Shiks, loud and clear, honey.
Mpenzi.
Eh, nakusikia.
Hola.
Nakusikia mpenzi.
Holala.
Hola, how you doing?
Kwema.
Upo vipi? Unanisikia, Shiks?
What's happening to me?
Can you hear me? Shiks,
Hey Richard.
can you hear me? Shiks, unanisikia kweli?
Hello, hello.
Hello, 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 hello. Can you hear me? Shiks, can you hear me?
Sikusikii.
Hunisikii? Okay, let me log off and then move in once again.
Ooh.
Passing, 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 passing. Special planet. Okay.
Hi, Shiks. How you doing? Can you hear me? Hello?
Hey, Richie.
Hello, can you hear me?
Poa, sikusikii.
You can't hear me? Oh my God, that's Disturbing.
Sikusikii.
Why can't you hear me? Why can't you hear me, Shiks? Sorry, give me a moment. Shiks, unanisikia?
Hello, Richard.
Can you hear me?
Sikupati.
Just give me a moment. Whew, Lord have mercy.
Hey, Richard. What's that?
Me? Can you hear me?
I think ni network.
Can you hear me, Shiks? Hello, hello, hello. Voila. Can you hear me, Shiks? Can you hear me? Wanisikiza, unanipata kweli? Can you hear me? No?
Sikusikii.
Are you serious? That's how that sounds. Oh my God.
Hello.
Can you hear me, Shiks?
Sikusikii, Richie.
Haunisikii? Unanisikia sasa?
Sikia kabisa.
But I can hear you very
Lazima kujiangalia, angalia, lazima utingishe, uzungushe, nyaka makofi ya kwako usiogope. Kasi all of a sudden. Karibu, Richie.
Hello, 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 hello.
Hey, Hello.
Can you hear me? Shiks, can you hear me? Shiks, can you hear me?
Oh, it's also, I think also it's getting late.
Can you hear me, Shiks?
Ikata mara mbili, I think. Unajua kipaparaka.
I think there's a bad connection on your end because I've been trying to join. Shiks, can you hear me?
Siku hizi kitambo ilikuwa nakuwa strong.
Can you hear me, Shiks?
Shiks. Hello? Can you hear me, Shiks?
Hello.
Can you hear me? I can't hear you.
Basi wacha niambie sababu nakusikia.
Waweza nisikia mpenzi? Can you hear me? Can you hear me?
Sikupati.
Hunipati. Why is that? Why can't I hear you?
Ongeza sauti oi.
Niko na sauti mpenzi. I can hear you, but you can't hear me. What's the problem?
Okay, tunakusikia kidogo but okay, tutajaribu kusikia.
Wait, unanisikia kidogo?
Mm.
Okay, if you can hear me, I don't know what the problem is. The problem might not be on my end because I've been trying to connect with you since 7 o'clock. Like, I don't know what the problem, it must have been a connectivity issue. Lazima ikue kuconnect ndio iko na shida because on my end everything is okay. Umesikia chochote nimesema?
Wasalimiwa na Sonko Msoto.
Sonko Msoto nani jamani? Who is Sonko Msoto? Sonko Msoto nani jamani? Shiks. My apologies. Like leo kumekuwa na technical glitches. I wish we had done technical nini kitambo tufanye nini tujue what exactly is missing.
Ni mmoja wale wa mama.
Oh, ati Sonko. Ai, mbona wajiita Sonko Msoto lakini?
Sonko Msoto utajitetea ukikuwa wapi?
Unanisikia? Like, can you hear me properly, Shiks?
Liliana, unamsikia Richi? I think Liliana anakusikia.
Ama wanisikia kutoka kwa mbali? Ama wanisikia kutoka kwa mbali? Ah, Sonko Msoto, mimi si jambo, nipo salama jamani. Nimekuja kwenye platform ya Shiks Hiro leo, sijui mnaongea, we are talking about Shiks. What are we talking about today? Tunaongea nini Shiks leo jamani?
Hebu ngoja. Richi, hata sikusikii. Nawasikia both. Okay, kama mnatusikia ni poa. Nikipitwa basi niambie, nisute mama, uniambie nimekosa kusikia. Oh, Richi, nimekumiss, asante. Sorry kwa kuchelewa Richi.
Hey, Shiks, Shiks, kazi yako ngumu jamani, kazi yako ngumu mpenzi.
Mimi Yani into that story, yani
Can you hear me? Unaweza nisikiza vizuri kweli?
I think my speed is much than the time. I don't know, all the things are much than the
Unanisikiza, unanisikiza kweli? But wanisikiza, waweza nisikia? Can you hear me?
Topic ni Valentine, Richi.
Hey, Valentine's gani? Mi mpenzi sina Valentine's jamani, tutafanyaje?
Tukikuja Kenya kama saizi ni Valentine, tuende wapi? Tuende Nakuru? Tuende wapi kwenye tutaona waterfall, wanyama?
Oh, so kwa mfano nisikia. Imagine they can hear me. Wacha nikwambie kitu. Valentine's doesn't have to come with a lot of responsibilities. Valentine's sio kitu lazima i break the bank. Valentine's sio ati something that has to cost you a lot of money in order for you to be able to make those plans. Valentine's is something that should be simple. Let me tell you something. Kama uko na msee, lazima aelewe situation yenye mko wawili pamoja so that you know what plans it is you're making to celebrate that day. But to some people, Valentine's is every day. Like kuna watu wengine Valentine's ni kila siku, ataamka anunulie demu yake nini maua. Kuna dem ataamka anunulie chali yake viatu, belt, whatever it is they're buying. Kuna watu Valentine's kwao ni kila siku.
You get what I'm saying? But Valentine's does not have to be something that is going to break the bank. Si lazima ikuwe kitu yenye itakuacha na msoto. Unasikiza?
Acha imagine.
You get what I'm saying, Shiks?
Wow, yeah. Sijasikia, imenipita saizi ndo nakupata Kirichi. Huo kutamaniwa kama shilingi.
Imekupitaje? Imekupita. Wewe ulifanya nini? Ulifanya nini equipment yako jamani? Ulifanya nini equipment jamani mpaka usikii? What's the problem?
Nataka basi umenipanisha kutosha, nimesikia.
Like I was saying, Valentine's doesn't have to be something that breaks your bank, doesn't have to be something that dents your pocket.
Yes.
Let me tell you something. By the time uko na mtu, you are with your better half, your significant other, does not mean that you'll have to go to extremes to make them happy. Ni mtu mmeshakuwa naye for long, anakuelewa, unamuelewa, unaona? So it doesn't have to be something yenye inawaacha mkiwa, doesn't leave you in poverty.
Okay, Richi, na hii story yenye wanawake wenye wanapitia kwenye ndoa zao, unawaambia wavumilie ama waende nalo?
Wacha nikwambie, by the time you make a vow, by the time you make a vow to be in a relationship, okay, which I know you have, so you've made a vow, you yourself, Shiks. By the time you have made a vow to be in a relationship, to be in a marriage, to be in a certain situation, you have made a vow before man, before God, whichever you choose to believe in. You make a vow before man, you're obliged to stick by those vows. You make a vow before God, you're obliged to stick to those vows. Okay? So whoever you made a vow before, that is what you have to honor. And at the end of the day, Valentine's is not about getting extravagant things or getting
Thank you.
the most expensive gifts or getting the things we have always dreamt of.
Yeah.
No, Valentine's is not about that. You know, Valentine's is about celebrating a love you have between you and that your specific somebody, that your
Yeah. Oh, for me, it needs so much flowers to be creative and bedroom stuff.
Oh, really?
Yeah.
Aya, wewe utafanya nini basi?
For me, which more of the present can I give more than that?
Tuambie, wewe unaweza fanya nini? Si utafanya.
Eh? Kama sitafanya mambo ya romantic, jamaa.
Ah, jamani.
Nataka sasa niende nikanunue Gucci, Louis Vuitton nikudanganye. Eh? Ah ah, list yenye nataka ni list yenye niko nayo.
Let me tell you something. Not all the time, wacha nikwambie, sio kila saa utanunulia chali yako, your husband, your partner, your boyfriend.
Ukweli.
Not all the time you'll buy for them socks, belt, wallet, bag, whatever it is. Like sometimes be creative.
Lakini sasa unaweza kukuwa na mwanamke una mkono mbaya, umnunulie mwanamume wallet akose pesa.
Eh, jamani, eh, nani utamnunulia unanunulia tu, wacha nikwambie, oh hell no, Shik, we, wacha huo mchezo, wacha huo mchezo.
We, hebu lazima ujiwarm up.
Let me tell you something. Let me tell you something. The only person you're buying a wallet, hapana.
Ni kama kununuliwa boxer, hautatombesha kwengine.
Wacha nikwambie, utanunua wallet kwa mtu ambaye ako na hela. Kwani ataweka nini kwa wallet? Makaratasi.
No, kwani wallet ni nini?
You only buy a wallet. You only buy a wallet to somebody who has something in return. You get what I'm saying? Okay, you can't just buy a wallet to anybody.
Yeah, but for me wallet I see it here is for
Watu wako na hela ama watu ambao hawana?
cards. Kadi.
Oh, watu wa kadi.
Makadi ndio ya nje. Utasema ati utaona ati bunda. Hakuna kitu kaa hiyo. Ndio wanapenda kudate watu wa UA. Oh, jamani Richi.
Unaona, so Sonko Mtoto anasema Valentine ya kila siku kama umeolewa au mpenzi mahali. Richi, you are right. It's the truth. Valentine has to be something you celebrate every day. Wacha nikwambie, kama uko na mpenzi wako ambaye unamcelebrate kila siku, unaona, doesn't have to be something that you unajua unasema, oh, hii ni ile siku sijui nini. No, if it's somebody you have chosen to celebrate each and every living day of your life, let it be that. Wacha ikuwe hiyo ni mtu una celebrate kila siku, si ati Valentine's February 14th imefika, okay, so now, okay, sawa.
Ukweli. Yeah, ukweli.
So at the end of the day, ni mtu ambaye pia upo na yeye. It's somebody who you're with at the end of the day. So it doesn't have to be somebody who is like, oh, so close, but sijui nini. No. At the end of the day, it's somebody you feel close to.
That's what it's supposed to be.
Ah, true, by the way, Valentine is every day. Good.
But wacha nikwambie Shiks, especially for you, like, what are your plans for Valentine's? Wewe umepanga nini haswa? Wewe kama mwanamke.
Mimi napenda kuwa tu romantic upande wa bed section and kitchen. This is the most important place I like about the house, bed and kitchen.
Ati bed and kitchen. Shiks amesema bed and kitchen. Oh my God. I want to really know how that is going to go. But just be creative, okay? It doesn't have to be the same old norms every other year. Okay, be creative.
Creative.
Be creative.
Hata hizi tu mapapers unaweza kuwa creative nazo ukafanya nazo vitu romantic. Ni tu time yako pia, si about also money.
By the way, at the end of the day, you want to make a plan that is suitable for you as a person as well, because you want to enjoy.
An hour maybe ama 45 minutes.
Yeah, you want to enjoy that day as well. You want to enjoy what you have going on. So make it something that's enjoyable, something that's valuable for you and whoever it is, you know, you're celebrating that day with your partner, your boyfriend, your husband, you know, your whatever the name, title. You know, me, I don't go by titles, but whatever the title you choose to give that person you're celebrating your life with, just make sure you enjoy that day. But for normal people, I'm sure that day is every day. Let me tell you something. If somebody loves you, they don't have to wait for Valentine's Day to prove above and beyond that they're there for you. Okay. So if somebody loves you, they will always.
Lakini sasa mimi Richie, mtu kama mimi ama okay, me let me talk about me. Naweza kuishi nini? Hizo vitu vikubwa huwezi kuishi in Valentine kama huwezi kuishi in jewelries. Yani, Yani unaelewa? Useme yenyewe hii hata kama unataka cash haiwezi kuwa ni leo ni Valentine, lazima uchukue zawadi. Unajua? Sasa ya maanake mimi saa zingine siwezi kukubali vitu vya unyama ati vya laki ngapi. Namwambia we nikutume. Hebu I was just wishing you to see if you can give that guy or you can give me. Or that company.
No, but honestly, at the end of the
Na meno white zinaumiza kamera hizo meno ziko so white.
Oh my God.
We.
You know what? At the end of the day, it is what you wish for and what you want to do and what you want to experience and what you feel like that day is supposed to be representing for you as a person. But I feel like, unajua nini, let me tell you something. We put so much into believing that, you know, this is what it's supposed to be, this is what it is, blah, blah, blah. But at the end of the day, you don't have to worry about too much if you know you are with the right person. Unaget kitu nasema?
Mi worry lazima nikuwe nayo. Kama hii bandi ya Kenya bado sijaikata na sijui nitaikata nikiwa miaka ngapi. Ile worry yenye nitaacha ni ile siku yenye nitaacha, nitakata hii bandi ya Kenya. Yani hiyo, unaelewa? You know, hii kitu Richie ina maana yake.
But you know what? Kila kitu ina maana yake, hiyo na ni ukweli, there's no lie there.
Maana yake kufanya kazi kwa mikono, ndio maana ukifanya kazi na mikono, ukiona wewe ni Mkenya unafanya kwa bidii.
Yes, no, it reminds you of your roots. It reminds you of Exactly.
Handwork.
It reminds you of your hard work. It reminds you of your hard-earned money.
Hata kama ni blow job, ama hata kama ni nini, anything.
Ati? Eh?
Mi sitaki kufika huko, nini nasema anything like any handwork. Hata fundi wa mbao.
Shiks. Oh my God. Do you know, every time I come on your live, I always feel like I just need water. Okay. I always feel like I just need water. So let me drink some water.
Cheers, Richie. Cheers, Richie. Leo tunakunywa maji.
Oh,
Nimekunywa tu bia moja.
You know, at the end of the day, Valentine's is not supposed to be a struggle. It's not supposed to be something that people go over and above, you know, what their means prefers them to go. It's supposed to be about you What your partner is, who your partner is, where your partner is, and what level they are at in life. At the end of the day, it's about you guys being in sync. Unaona? Like you have
If you are young, there is a certain age or a certain period in a relationship unafukuzana na mtu, lakini kama mboo umeshaikula na ushaibabia na ushai, yeah? Lakini kama hujazionyesha style zote ndio utaziogopa, lakini kama ushazionyesha, Mpekechua kila mahali, mpekecheng mpekecheng kila kona, eh?
Hizo ni style gani? Hiyo ni style gani?
Haya.
Ati nini?
Lakini kama ni ya one week hiyo huwezi sema. I think ni kama mwezi mmoja hivi, ya mwezi mmoja every weekend.
But I feel like, you know, there's so many things and so many aspects we can learn from as human beings if only we choose to do the right things. Like if it's Valentine's, okay, celebrate Valentine's with the right person, celebrate Valentine's with the right people. Valentine's is not only supposed to be a lover, and Valentine's was somebody who, you know, embraced every kind of love. So I feel like at this point, we misinterpret it, but then we are supposed to learn from it. So si ati sasa lazima utafute dem, utafute chali, sijui nini. Let me tell you something. If Valentine's finds you single, embrace it. Ikikupata hauna bwana, hauna mwanamke, embrace it.
Lakini pia Richi, wacha nikukate pole. Pia Valentine kuna siku wenye watu wanaachana na watu wanaachwa. So don't even hesitate to take yourself out.
No, but that only applies.
And also watu wanapatana Valentine. Huwezi kuona, ah, Valentine it was our anniversary.
But that only That only applies if it's something that is unpalatable.
Hujasikia kwa wedding show.
Kama uko kwa relationship unaona haifai, kama you're in a situation where you feel you're not appreciated, if you're in a situation where you don't feel like, you know, it's the right situation for you, that's fine. It's okay to leave and it's okay to be like, you know what, this is not working for me. But then at the end of the day, you have to be like, you know what, Valentine's is not supposed to be an obligation where you're like, this is a specific day where you're supposed to love somebody. Okay? Kama unapenda mtu, you're supposed to love them each and every waking day. Ukiamka leo unawapenda, even if they piss you off like 1,000, you know, but at the end of the day, they are still that person who is the loved one to you. You know? So make it happen. Like whatever the situation, whatever the circumstance, whatever, you know, whatever you're going through at the end of the day, just make it a point where you're like, you know what, this is somebody I love. This is somebody I care about. Whether it's Valentine's Day, it's the 14th day of February, ama it's the 14th day of November, the 31st day of December, you still love them the same way. You know? Yeah, that should be it.
Yeah, it is. Yeah, it is. Yeah, manake wajua kwa hiyo siku ya Valentine, I think mwanamke pia lazima avae usekso in the evening. Ama mtu yoyote mwenye ako na partner, yani watu wasikae hivi hivi. Hata kama ni bwana ajifanye chizi avae katakei, aje alete show.
Ai, avae katakundu.
Ah, si ni Valentine, acha historia.
Ah, what?
Kwani footballer wao wanafanya nini?
Anavaa sidiria?
Mimi nishai nini kudinyisha football, I think.
Alivaa sidiria.
Wanavaa katakende.
Hey, jamani.
We, ground ina balaa. Mwanzo nataka kurudi ground.
Kwa ground vitu ni different.
Okay, I'm such like sometimes like a man, but yeah, I like to be a woman. Oh God. So Valentine watu wajipende. Na ni lazima mtu kuvaa red?
Not really. I feel like those are, wacha nikwambie, hizo ni vitu zilikuwa set na binadamu, unaona? Those are things that were set. My scarf keeps going up and about. Let me set it. Those are things that were set by man. Hizo ni vitu zilikuwa set na binadamu. So it doesn't matter what you wear. Okay, kama wanadamu wanasema uvae red, you can go wear white, pink, blue, red, yellow, Whatever you want to wear at the end of the day, as long as it portrays what you wish to portray as a human being, that's okay, right? It doesn't have to be something so extravagant. Unaona, ile what you feel is what you portray at the end of the day. So isikuwe kitu ati you're going over above and beyond to be like, ah, unajua leo ni nini, sijui no.
Yeah, mwanzo saizi itakuwa ya indoors. So,
Yeah, and especially most places around the world, it will be something that was celebrated indoors. Unaona, you are not going to be allowed to go outside because most of the festivities utataka ziende after midnight, and in places like 254, you have the curfew and things like that. So you want something, you want to celebrate, you want it to be intimate, you want it to be something you remember. So that's what you do.
Wow. Okay, na yeah, tumesikia hapo hivyo Richi. Ah, jamani Richi, sasa sisi tumekosa topic, hebu tumekosa topic.
No, let me be honest. Don't force yourself overtly about Valentine's, because if you are somebody's Valentine, you are somebody who is appreciated. You are not going to be that person who is going to hauendi kuforce situation. And one thing you guys have to learn is do not force somebody to love you. Okay? Do not force somebody to appreciate you.
Wewe, lakini wewe hujui kuna watu wa vichwa ngumu. Okay.
But let me tell you something.
Okay.
You cannot force someone to love you. Huwezi force mtu ati akupende. It has never happened. Unaona? Even if you meet them in the same wavelength, it has never happened where you force them to love you. It will never happen. Okay? So at the end of the day, you'll be like, you know what? Mimi ni mimi, wewe ni wewe. You know, I like what I like, you like what you like. If we can't be able to meet in the middle, that's okay. Unaona? Wacha kuforce vitu. Mi nimeona wasee wengi, both men and women, trying to force a situation where, okay, lazima nipendwe, lazima nipendeke, lazima unipende, unajua vitu kama hizo. It doesn't really matter at the end of the day. You make your own rules, okay? Come with rules.
Yeah.
Ukiingia kwa relationship unasema, "Hey, by the way, me, I don't do this, I don't do this, I don't do this." That's okay. At least mtu anajua where they stand with you. Unaona?
Yeah. But pia relationship na kids ni challenging, na relationship pia inaenda down, na yeah, ndio maana unaona hizi siku za anniversary ama siku za hizi ndio watu wanajishebedua, lakini haikuangi ati ni Monday to Friday. Sawa, hatukatai kuna ile chapastua ile ya surprise. So, yeah, but
But at the end of the day,
surprise ni mimi mwenyewe.
Shiks, let me tell you something at the end of the day. Never force nobody to like you or love you. Just be yourself.
Of course.
Be yourself.
Yeah.
Ultimately, that is what sells. Be yourself.
This is what it's really making a lot of people to suffer, lot of people kwenda mbio, kufake. Mimi Richi nakwambia niko huku. Lakini naenda mbio, nafanya kazi zangu. Nafanya kazi zangu, lakini unajua, I thank God and I thank this group that God gave me these people to really push me.
Do not
Wamenijua kwa quite long, but yeah, ubaya yao wananiambianga tu wakining'orea.
Do not be overtly worried about what people are going to think or watakuwa nini, watakuwa wanasema nini, wanafanya nini. It doesn't really matter at the end of the day. At the end of the day, what really matters is who you are as a person. What are you representing? What are you talking about? What are you about as a person? You know, those are the things.
Me, what about now? I am just a little bit of, yeah, bringing my people here out. So much telephone, too much telephone.
Uko kwa simu unaongea na nani jamani? But that's the thing. Who are you talking to? What are you talking about? Those are the questions you need to ask yourself.
Nasema what I'm up to is to bring my family into Austria.
Oh, you want to get your family to Austria? Okay.
Yeah, because at the moment I'm so much busy. God say thank you. So, si eti tutakuwa tunakuja tuna, yeah, God say thank you. Asante Mungu. Kijerumani.
So nataka mtu at least wenye watanisaidia na hii tiktak ya watoi, unaelewa, hii ya ku si eti nafanya kazi alafu unajua hao wanakuchelewesha pia kimakusudi, uende ukasomea huko mbele.
Oh, ni vile nakuelewa, I understand you, and I know everything works differently in Europe than it works in the continent of Africa. And so at the end of the day, you have to really prepare yourself. Like lazima ujitayarishe kwa yale ambayo yatakuja hapo mbele. Unaona? Like kuna unforeseen circumstances, kuna yale mambo ambayo hauwezi sema ati itafanyika leo. Unaona?
Yeah. Yeah, me, I just want to pass love and tell people first, the sick ones, that manake huko kwenye nafanya kazi and I see much. No wonder tell me I'm not so much scared.
Of course, you see a lot and you experience a lot, you see a lot. So it teaches you so much in terms of appreciating the life you have right now, the life you can get, and the life you want to get. You know? So
Yeah, I really do help. They start a human team.
Yeah, whatever you're doing,
I have a little bit.
Most of the people who are in Europe, and including some of my friends who I wouldn't want to mention their names, are doing things because they want to support their families back home. Okay, wanataka kusupport familia zao, they want to do good by them, wanataka kufanya yale mambo mazuri, unaona? And you can't do good if you're being nice to people all the time. So sometimes you have to break a few hearts, but that's okay if the bigger picture is taken care of in terms of you taking care of who you need to take care of. Okay?
Lazima hiyo yote, Richi. Sasa Richi, ukija huku utakosaje kufanya kazi ya kusaidia watu? Basi huna utu. Unajua pia ile kitu mpaka ingie kwenye roho, na si eti natukana watu. Watu wakikuwa na wazungu bilionea waishi tu kila mtu yani according to maendeleo yangu, lakini mimi kama mimi natakaje, sitaki kutegemea kijana mdogo. Sasa sikatai kijana mdogo, lakini ako na shida yake ama ako na kenye ako nayo.
Vijana wadogo wanaitwaje? Ulisema wanaitwaje last week? What did you say you call them?
Yeah, ako na kenye iko nayo, lakini unaona kama mimi nilileta rende, unaona Richi, hiyo si kitu mingi. Yani kama umekuja alafu umeleta rende sasa, alafu sasa mnafightia kitu ndogo, unaelewa, inakuwa tunajikula sisi wenyewe kwa wenyewe, so we have to like
Tena ni kweli.
Sasa kama mmeleta watoto na kuko na ni vijana wajukuu, sijui vitukuu, haya ama vile kutakuwa bora uhai, Unaelewa?
Ati bora uhai.
Bora uhai. Yeah, yani we expect everything kwa sababu utasema ha, we expecting every good, always good thing. It's always good to also, yeah, put these things like in a scale to like know also the good and the bad things happen. Ukijiweka hivyo utastuka.
But no, at the end of the day, Shiks, it boils down to who you are as an individual and what you really want out of whatever situation it is that is presented in front of you. If you want, kama unataka mateso pia utateseka tu. If you want prosperity, pia you will prosper. And if you want a good life, you will get a good life, okay? It doesn't have to be something that you really struggle to get, but then at the end of the day, you have to be, when you utakuwa peseta useme, nataka hivi na hivi na hivi. This is how I want things to be. And you're in a different disposition as compared to most of us in Africa. So you do the best you can, for you and your family.
Mi by the way, si eti kujisifu, lakini mimi mateso sikatai napata, lakini mimi baada ya mateso, Richi, huwa naona mwangaza. Sikatai pia naona dark na naona pia bright.
Of course, wanasema nini,
So siwezi sema ati he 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 perfect.
Darkest before the dawn. It's darkest before the dawn. So utaona giza kweli kweli kabla kuona ule mwangaza. Unaona? So it really doesn't boil Bad days are there, will always be there.
Bad days are there.
You have to be prepared for them. Even if you're not, they prepare you for the better days ahead. All right? So
Sasa hiyo itaitwa perfect na itakuwa ni uongo.
Kama huyu atakuwa ni mtu anakudanganya kwamba kila kitu itakuwa tu sawa. Let nobody ever tell you, "Oh, it's gonna be okay." No, it's not. It's only gonna be okay if you work towards it being okay. Right?
And also you accept it in, not just To like, yeah.
So let me first of all apologize for not being here on time. Like, I tried to join, there was so many technical glitches, Shivo. But I'm so grateful I joined for whatever time it is there was. I have so much to do, so much yet to accomplish, but I really want to invite people, like whoever is on your platform. I am equally a YouTuber, you know, trying to get my content out there, trying to get whatever it is I'm doing to the general public. It's going to be, you know, a task, and especially, of course, Shivo always asks me, you know, are you available to do some live? Will you be here to talk about this and that? And I'm always available. But today was a very, very, how do I call it? A very tricky day. There was so much going on. But Shivo told me to make it happen, and I did make it happen. Though I tried to join for almost an hour, it was not working. I don't know if it was a technical issue, a network issue, or whatever it was. But we are here now. So if you're planning for Valentine's, please make sure you plan for Valentine's to the people who deserve it. All right? Make sure that person deserves to celebrate Valentine's with you or in your life, whichever experience it is. Because at the end of the day, you guys need to know and need to realize that one thing that I tell my friends is that all these things boil down to one thing. Who are you as a person? We ni nani? Unaona? Kama we ni malenge, watu watakuchukulia tu hivyo hivyo. If you're somebody who is genuine, you know, people will equally take you the same way. So thank you, Shiks, for inviting me. I really appreciate it. It's been a moment of, you know, might have been education and all, even with the technical glitches, but I'm really thankful for being here. Nashukuringi sana. You know, I'm always grateful. I equally have a live presentation to do. That's tomorrow because it's already 9 o'clock. So tomorrow, niko na live ya kufanya. I just want to make sure that everything is okay on my end. Wacha nikwambie, Shiks, there's some things we'll talk about behind the scenes, of course. But For you inviting me, like, nimeshukuru sana.
Bahati. Wasema Bahati huwa Diana, unajua huu Bahati wa Diana huwa anaitwa kama kuku wa kijegu. Kwa hiyo group yetu huwa anaitwa kuku wa kijegu na ile nywele ya red.
What is that?
Kuku albadili ndio huwa ni Bahati.
Oh. Sasa basi. Ushanena.
Ah, Bahati mimi nimfind yani ako mcool. Bahati unajua ako na ujinga, ako na ujinga yenye ni kidogo cool. Bahati nataka kuwa na mzungu na hiyo ujinga yake. Yaani Bahati ako na ujinga.
But you know what? At the end of the day,
not in a bad way, ana roho safi.
Yeah. Those are things you can't blame somebody for it. You know, kama ni maisha yake, maisha yake mwenyewe. You know, those are things
Lakini namshuku huwa ni mrengo wa kushoto.
Hiyo inamaanisha nini?
Mrengo wa kushoto, mkono wa kulia.
Hiyo inamaanisha nini?
Sijui.
No, Shiko.
Watafute wasanii wa kwa sanaa wakuelezee. Kuna mrengo wa kushoto na kuna mrengo wa kulia.
Okay, sawa, nitawatafuta.
Na wa katikati, wa katikati haya.
I will look for them and let them know.
But Diana, I like how Diana she's supporting Bahati. Eh? Hata kama ni sugar mummy huyo, ana work hard. Okay, si sugar mummy wa kutoa pesa, unajua pia kuna sugar mummy tofauti. Lakini Diana naona anamsupport sana mpaka amefanya connection na Foina kwenye anaekwa nywele, akuwe na hiyo connection na huyu kikuma kia pinki. Kikuma kia pinki kinkwenda kujizungusha hivyo kikapechino chetu nakwambia. Kinzungusha kikitaka Afro boy. Lakini ni mjanja, anaweza end up tu na mzungu kama mamake. We see where it's going. It's coming back to us with black kids.
It's gonna be Valentine's. It's gonna be Valentine's. So let's see what they plan for us. You know, all these people, all the celebrities, huwa wako na mipango zao zao wenyewe, especially these are weird gospel celebrities in the 254. Let's see what they plan, tuone vitu watafanya, kama watatuzungusha akili ama watatuonyesha za kweli, unajua.
But thank you so much, Shiks, for inviting me. It's been, you know, a few technical, but nimeshukuru, like, I've been on here. But let's make a point of always talking about, you know, things that really affect us as, you know, Africans in Europe and Africans in Kenya, Africans in the USA, whichever place, you know, you are in, as long as uko na hii ngozi yetu, there's always some challenges you will go on, you know, about wherever you will be. So let's share them across our platforms. Shiks has a platform. I do have a platform. So wherever you can share it with, it's always appreciated.
Yeah. Watu, Richie, wanakupenda, wanakupenda. It's just wacha, unajua ubaya wa watu mpaka wakuview, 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 alafu sasa ndo wakuje wasubscribe ama wakuje wakufollow.
Ah, jamani, you know, One thing I want to do, Shiks,
Kuna makozmeni wengi.
Shiks, I have a platform right now on Richie Roger. Kuna mavitu mob nataka kufanya, but the one thing I need is financing, and I won't shy away from it. You know, I need my followers, my fans to support me in whatever I need to buy, whatever I need to purchase.
And Richie, mi nataka kufanya nini? Kufungua foundation huko Kenya.
Okay.
Nisaidie watu hata kama ni Kibera, hata kama na maziwa na mkate. Mi ni chakula juu naona mi huwa ni chakula na bedroom and of course food. And yeah, but sijui hizo process za kufungua foundation.
Ndio nakwambia, then you need to talk to the right people.
But I will look for it. There is a guy, a friend of mine, a guy mwenye atanielezea. Alafu ndio nipate, niko na vitu saizi vile nafanya hivi kazi, mimi vile niko mhumble in another way, unajua, kama nataka kuziget na nataka kuzileta. Lazima nisijilete tu huku nijisahau, unajua, sitaki kujisahau.
Okay, let me tell you something, Shiks. One thing you have to do as a person, if you want to help somebody, you will always find a way to help somebody. It doesn't have to be ati, oh, sijui nini, wamefanya nini, wamefanya nini. Kama unataka kusaidia mtu, utasaidia tu mtu at the end of the day, okay? It doesn't have to be ati, oh, sijui vikwazo vimewekwa hapa, sijui vikwazo vimewekwa huku. It doesn't matter. You will help somebody if you want to help somebody at the end of the day. So if you want to start a foundation and you want, you know, to know how to register it, we can find a way for you, you know, to make it happen. So all I want to do is, at the end of the day, make sure it is something that goes back to helping the actual people who need help. Wale ambao wanahitaji huo msaada na huo usaidizi kwa kina.
Ya, mi naweza sikia raha hata kama ni watoto wachanga, nikishamaliza kuzaa, nikuwe nikiwalea hata kama wako wapi, I will be very happy. Labda ndo watakuja kunizika, unajua, siwezi jua. Apart kuweka manyumba, magari, unajua pia lazima pia.
That's very true. So Shiks, unfortunately, I really have to go because I have to prepare for something tomorrow. But thank you so much for always having me. It's always a pleasure.
Oh, Richie, usiende, mi nitalia.
You always say that. You always say that. We have one more to go.
Sawa sawa, Richie, lakini nimeappreciate sana. I'm so sorry, mi pia niko late na niko nataka maslaps, but I'm so sorry.
Wait, wait, now you need to learn to keep some time because you're now in Europe. So you need to learn to keep time.
I really need some time. Yeah, I really need some time. It's true. For and strength.
Thank you always so much for inviting me. It's always a pleasure.
Thank you for having you, Richie.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Yaani, nashukuru mimi by niko grateful sana. Thank you so much for having me. You will never go unnoticed, but vile nimekuambia, all the things you want to do, let's talk privately and see how we can help facilitate that.
Okay, Richie. Thank you so much.
Sawa sawa.
Have a ladies' night. Good. Enjoy. Okay, guys. Thank you for watching, wapenzi. Wacheni mi pia nijitoe. Nimeamka kuanzia 5. Nimechoka, nataka kwenda kukula. Thank you for watching. See you next time.
Premiere will inform you. Make sure you subscribe, share with friends and enemies.